Kwenye barabara tunashughulika na barabara ambazo ni za kiwango cha lami, lakini pia na zile ambazo ni za changarawe, lakini pia tunashughulika na madaraja. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wananchi wote ambao wananisikiliza kupitia nafasi hii kwamba kwanza tuelewe kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba anaifungua nchi ya Tanzania. Na kuifungua nchi ya Tanzania ni kutengeneza miundombinu ambayo itafanya wananchi waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, waweze kusafirisha bidhaa kwenda eneo lingine. Lakini pia tutaona kwamba amekuwa mtu ambaye amepambana sana kuhakikisha kwamba anaitangaza nchi hata kwenye mambo ya talii. Kuna kitu kinaitwa Royal Tour, ili hawa watu waweze kufika kwenye maeneo mbalimbali. Sisi kama watu wa sekta ya ujenzi tutahakikisha kwamba tunajenga miundombinu ambayo itawafanya hawa watalii waweze kufika kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuboresha viwanja vya ndege, kuboresha barabara, lakini hata pale kwenye vivuko tuweze kufanya vivuko, watu waweze kuvuka vizuri. Sasa nikianza na barabara ni kwamba tuna barabara nyingi ambazo tumeziainisha, tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Na barabara hizi tuna hakika kwamba zitakapokuwa zimejengwa, basi kwanza zitafanya wenzetu hasa wa nchi jirani waweze kuwa tayari kupita kwenye barabara zetu, na kwa kufanya hivyo manake tutakuwa tunafanya biashara nao. Hilo swala la kwanza. Lakini watafanya hivyo tu si kwa sababu ya bandari ya Dar es Salaam, lakini kwa sababu pia miundombinu yetu itakuwa ni mizuri, rafiki, na watatumia muda mfupi sana kufika kwenye maeneo yao kutoka kwenye nchi yao kwenda kwenye bahari. Kwa tutarekebisha barabara nyingi sana, zikiwepo barabara tunaita trunk, barabara namba 1 ya Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Mbeya hadi Tunduma, ambayo inaingiza kipato kikubwa sana. Kwa hiyo tayari tumeshaanza, tutaanza kuiendeleza. Lakini tuna barabara hii ya Central Corridor ya kutoka Dar es Salaam, Dodoma, Nzega hadi Rusumo. Hizo ni barabara ambazo ni muhimu sana. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba pia tunazikarabati. Lakini tuna barabara nyingi ambazo kama umesikia, tuna barabara zinazoanzia Handeni, Kiberashi, Olboloti kwenda Chemba hadi kwa Mtoro Singida, barabara ambayo pia bomba la mafuta litapita. Tutaanza kuijenga. Lakini tuna barabara tunaita Serengeti Bypass ambayo Karatu unakuja Mbulu Haydom, kama mlimsikia mbunge anasema tunapiga sarakasi. Hiyo barabara iko kwenye mipango ya kuijenga na tayari tuko kwenye taratibu za tenda. Kwa hiyo tunadhibiti kwenda huko Simiyu. Kwa hiyo tuna barabara nyingi ambazo siwezi nikazitaja ambazo tunategemea, lakini tuna madaraja mengi sana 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 ambayo tunahakikisha tutayajenga na kuyakamilisha. Tunaona Kigongo Busisi linaendelea, iko kwenye hatua nzuri, hatuko nyuma, mama anaendelea kulijenga. Tuna madaraja kama mengine tumeona Tanzanite yameshafunguliwa, lakini tunaona pale Dar es Salaam madaraja yale ya flyover yanaendelea kukamilishwa. Yote hii ikiwa ni kuunganisha maeneo na kurahisisha masuala ya usafiri kwa njia ya barabara.